بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ni jambo ambalo halifichiki kwetu sote kuwa ibada tukufu ya hija imekaribia sana, bali tuko katika masiku yake, na ni wajibu kwa kila Muislamu katika ibada yoyote anayoifanya kwa mwanzo aisome ibada kama ile na kuifahamu, ndio aitekeleze, kwa sababu ibada bila ya ilmu upungufu wake ni mkubwa ikiwa itafanywa kisawasawa, na huenda ikawa ibada ile haitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa itakosa yale yaliyo muhimu katika ibada kama hiyo. يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. الإمام البخاري رحمه الله تعالى أورد هذه الآية ثم قال في صحيحه: باب العلم قبل القول والعمل. ثم ساق الآية فقال: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. قال: فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. Kaweka mlango ilmu kabla ya kauli na amal, kisha akataja hii aya fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Kwa hivyo mwanzo Mtume sallam ameamrishwa ilmu, kisha ndio akaamrishwa amali. Sema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaanza na ilmu kabla ya kauli na amali. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu ibada hii kabla ya kuifanya mwanzo aisome, ajue namna alivyoitekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji. Kama alivyosema katika swala, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa munasaba huo, biidhnillahi taala, kuanzia darasa ya leo tutaanza kuzungumzia ibada ya haji, na risala tutakayoitumia ni kwa lugha ya Kiswahili ili iwe ni sahali kwa wale wanaokwenda kufanya ibada kama hiyo. Na risala hii ni mkusanyiko wa maneno ya wanaovyuoni wetu, lakini yakawekwa kwa tarjama ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tutafuatiliza kama vile ilivyoandikwa insha Allah taala, mwongozo wa haji, umra na ziara al-Masjid an-Nabawi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aliyesema katika kitabu chake, na kwa ajili ya Allah imewajibika watu wa hiji kwenye nyumba hiyo iliyo Makka, walillahi ala nasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila, kwa yule aweza njia ya kwenda huko. Kwa hakika ibada ya haji ni katika alama tukufu ya dini hii ya Uislamu, sha'air al-Islam, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikokoteza na kuihimiza itekelezwe.
Na kuweka malipo makubwa kwa yule atakayetekeleza ibada hii tukufu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-hajj al-mabrur laysa lahu jazaa illa al-janna. Haji iliyotimia haina malipo mbele ya Allah ila ni pepo. Na dalili nyinginezo zinazoonyesha utukufu wa ibada hii na malipo yake makubwa. Kwa sababu hiyo na nyinginezo, yampasa Muislamu achunge sana anapoifanya ibada hii tukufu, ajitahidi kwa kadri atakavyoweza kuifanya iwe ibada yake itaambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu matendo yenu ya haji. Kama utangulizi, ili ibada yako ya haji itimie, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, jiepushe na shirki na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki ni yenye kuharibu amali zote. Allah subhanahu wa ta'ala يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Kwa hivyo wahi ameteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa kabla yake, kuwa bila shaka ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zitabatilika na lazima utakuwa miongoni mwa wenye kukhasirika. Sasa haya aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu ajiepushe na shirki kwa sababu itamharibia amali zake zote. Na yasema haya kwa sababu wapo wanaokwenda kule na bado humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mmoja akifika kule, haina haja ya kumtaja yule alinielezea tukio hilo, akamwona amevaa hirizi, akamwambia shekhe, wajapaka huku tena na wavaa mambo haya? Asema hii ndio nileta hapa, kama sikuvaa hii nisingefika hapa. Huyo anakuja kufanya nini? Haji. Sema hii hirizi ndio nileta hapa, bila ya hii mimi sifiki hapa. Taibu, wewe unkuja tua ama unkuja kufanya ibada? Huyo ankuja kutizama tu ile miji aione kisha ende zake, lakini hana ibada yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ana haja nayo. Na bid'a huharibu ile amali uliyoifanya. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Jambo la pili, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi yako yote ili ikubaliwe haji yako na umra. Mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi yake makubwa kwa madogo, ndio ibada yake ikubaliwe. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala hukubali na huwapokelea wenye kumcha. Sallallahu alaihi. Tatu, jiandae na safari yako ya ibada hii na mali ya halali, na ujisafishe kutokana na mali ya haramu ili ukubaliwe maombi yako. Na sote twajua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hinama dhakara ar-rajul yutilu as-safar wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtu ambaye ameleleka katika haramu, kila kitu chake ni haramu, atarajia vipi kujibia maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala?
Kwa mtu asiende na mali ya haramu. Sisemi kuwa haji yake ile aliyoifanya khalas si sahihi, kuwa ikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo si kazi yetu, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikubali au kutoikubali. Lakini tuzungumzia kuwa adhiya atakazoomba hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hali ni kama hii, kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, kuwa na ikhlas katika nia yako, wala usikusudie katika haji yako au umra kujionyesha wala kutaka kusikika. Kuwa na ikhlas katika ile amali unaoifanya. Na lau kama mtu atafanya biashara kwa mfano, haiathiri kusihi haji yake kama wanavyodhania watu wengine. Haji yake ni sahihi. Tuseme akahiji kisha akafanya na biashara, kanunua vitu aje kuuza huko, haina tatizo lolote wala haigusi ibada yake ya haji, maadamu ameifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ningependa kutahadharisha jambo ambalo wengi katika watu hulifanya, maana siku hizi ndio imekuwa ni mtindo waita selfie, sio wajipiga mapicha. Utamkuta mtu katika kila tendo la haji analolifanya, njoo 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 bana tuchukue snap, avuta cha, kisha Facebook, Masha Allah fulan haji, Masha Allah. Yani kila mtu akuone hivi sasa tuko Arafa hivi, alafu ashike mkono hivi akamwambia piga piga, asikitisha, kisha bua picha hatuma, kisha andika pale chini in Arafa crying while doing dua, while supplicating. Kisha watu pale wako Masha Allah, pia sisi usisahau kwenye dua zako. Kumbe alikuwa ni acting. Wallahi nenda katika Masjid al-Haram Makka au al-Masjid an-Nabawi utaona vituko Sheikh. Kuna mmoja amwambia mwenzake nipige picha, kisha yoketea tahiyatu onyesha kidole hivi. Si ati yuko kwenye swala, yofanya acting, kisha yuangalie hivi, akipigwa picha inatokea vizuri alafu yatuma. Hapa kuna ikhlas kweli? Hapa hakuna ikhlas. Hii ndiyo ain ar-riya wal iyadhu billah. Kwa mtu ajiepushe sana. Ama akishatupa vijiwe siku ya udhiya, washamaliza enda kunya tahallul, utawakuta wakusanyika, jamani hiyo ya Facebook bana, shawaona kule. Na wengine mmashehe huko kwenu Mombasa ndio waambia tu ya Facebook, ya Facebook, nakusanya watu pale, kisha hapiga bana, akipiga saa hiyo hiyo atia kwenye Facebook, kisha watu wa comment, mashaallah, hivi ndo wamaliza, angalia wamvaa nguo chafu chafu maskini, inshallah mkubaliwe dua zenu, mkubaliwe ibada. Hii yote hii yachangia katika nini? Katika ria. Yote yachangia katika ria. Wallahu almusta'an. Ndio mmoja akatoa ile jokes ile kwa kila kitu siku hizi ni kuwa picha mpaka mtu yasujudu aweka picha hivi ajipiga yasujudu, yani wanatoa ajipiga huku yasujudu. Subhanallah jamaa, ila ain? Wallahu almusta'an. Jifunze hukumu za haji na umra na hukumu za safari, kama kupunguza na kuunganisha sala na kadhalika. Jifunze mambo yanayofungamana na safari, na uulize kila kinachokutatiza katika ibada yako. Usifanye kisha ndio wauliza. Mwanzo uliza kisha ndio ufanye, kwa sababu uweza kufanya jambo kumbe labatilisha ibada yako ya haji. Kisha baada ya kufanya utamkuta mtu bado yuko katika ihram. Kwa mfano, aliyadhu billah, yuko na mkewe kule, akasisi mke wangu bana, akaenda na mkewe akamaliza shughuli akarudi. Vipi bwana, nilikuwa namkaribia mke wangu, hukumu yake nini? Hukumu yake utinde ngamia, kisha ukimaliza urudi mwaka ujao tena. Hakuna cha kusema lakini sikujua. Ulikuwa mwanzo fanya nini? Uulize kisha ndio ufanye. Kwa hivyo watu wasifanye jambo bila ya kujulia, kisha baada ya kufanya ndio waulize. Na hii mara nyingi sana watu wa hivyo, Tayib, yani ushafanya, wataka ujibiwe nini? Kwa nini wauliza baada ya kile kitendo cha kifanya? Kwa hivyo usifanye jambo lolote mpaka mwanzo uulize. Na alhamdulillah, wallahi magasaru, ile nchi wameweka simu kila mahali kwa lugha yoyote upendayo wewe. Ukizungumza tu itawekwa laini kwa ile lugha unaozungumza wewe. Sijui kama Kiswahili iko, lakini Kiingereza iko mahali, uliza swali na yule mtu yuko pale akusubiri wewe uulize akujibu kisawa sawa. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtu kufanya jambo asilolijua bila ya kuuliza. Na ni bora kuwa na kitabu kizuri kitakachokupa mwongozo katika ibada yako. Chukua kitabu kizuri kitakachokupa mwongozo katika ibada, step by step. Kila unavyofanya soma mwanzo kisha fanya, soma fanya. Sita, kutowaudhi waumini wenzako kwa mijadala mengi ya batili. Allah subhanahu wa ta'ala asema, faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, na anayekusudia kufanya haji katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu wala asibishane katika haji. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Muislamu atakikana ajiepushe nayo kabla ya kuingia katika ibada ya haji. Tukizungumzia hukumu ya haji, ibada ya haji ni wajibu kwa umri wa Muislamu mara moja, na ni wajibu Muislamu akimbilie kuitekeleza ibada hii pindi tu anapopata uwezo, kwa kuchelea mauti yampate kabla hajaitekeleza. Kwa hivyo mwenye uwezo afanye ibada ya haji, asisubiri mpaka akawa ni mtu mzima sasa hawezi tena, na alikuwa ana uwezo katika ujana wake, kwa sababu hii ibada ni nzito, yahitaji nguvu. Na ulizeni watu wazima wapata tabu katika ibada kama hii. Kwa hivyo wakati ule anapopata uwezo awe ataitekeleza, au aweza fikiwa na mauti kabla ya kuitekeleza ibada. Masharti ya kumwajibikia mtu ibada ya haji, ya kwanza ni Uislamu, ya pili akili timamu, tatu kubaleghe. Kwa hivyo ikiwa mtoto amefanya haji itasihi ile haji na mwenye kumpeleka atapata thawabu, lakini anapobaleghe itambidi aregelee tena ibada ya haji. Pia awe huru, siwe ni mtumwa. Sababu mtumwa ni milki ya mtu, hawezi kutekeleza ibada bila ya kupelekwa na yule anayemmiliki. Pia kuwa na uwezo wa kimali na kimwili, awe na uwezo wa kimali katika safari yake hiyo, na watosheleze atakaoacha nyuma. Na hapa kuna mtindo umeanza, watu huchangiana kisha wakapelekana haji. Haina tatizo, isipokuwa na yeye pia awe na kile atakachowaachia watu wake wa nyumbani, asiondoke akawacha watu wake hawajui mwelekeo. Kwa hivyo ahakikishe nyumbani pia amewacha wale wacha nyuma ambao ni jukumu lake, awe atawasimamia kwa mahitaji yao. Kisha tukataja aina ya ibada ya haji, tamattu, qiran na ifrad. Na haji ambayo wengi katika watu huifanya leo ni haji ya tamattu. Na haji hii ni kuhirimia katika miezi ya haji, akafanya umra peke yake, kisha baada ya kufanya tawaf na sa'i na kunyoa nywele huhalalika, akarudi katika hali yake ya kawaida. Inapofika tarehe 8 ya Dhulhijja arudi tena kuvaa ihram na kuingia katika matendo ya haji. Na hii ndio haji ambao wengi katika watu huifanya leo. Naweza kusema takriban 99% watu hufanya haji ya aina hii, haju tamattu. Fanya haji kisha ufanya umra kisha akatoka akawa halali kama kawaida, tarehe 8 akaingia tena katika nini? Katika ihram. Insha Allah taala kesho tutaizungumzia miqat na yale matendo Ya anayetaka kufanya umra au haji katika miqat atakikana kuyafanya. Biidhnillah tutaizungumzia miqat na inayofuata. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.